Vijana wa Gen Z wanajiandaa kwa maandamano kesho, wakidai mwisho utekaji nyara katika serikali ya Rais William Ruto. Wanacholilia ni kukomeshwa kwa visa vya utekaji nyara katika serikali ya Rais William Ruto.
Siasa ikifanywa aje, vijana waheshimiwe. Hatuwezi kubali vijana wetu waanze kuchukuliwa, wanafichwa, hatujui wanapelekwa wapi.
Licha ya maandamano haya kuanza kutanuka kama moshi wa jiko tangu Jumatatu iliyopita, kizazi hiki kinajiuliza, serikali, mbona mnaendelea kutucheka? Familia za waliotekwa nyara bado zinakalia magoti, haki zao bado hazijapatikana. Na sasa wakiwa na jazba, vijana wachache wanaoshutumu serikali ya Kenya Kwanza wamebaki tu kupiga picha za waliotoweka bila kwaheri, wakisema hii ni hadithi ya kubana pumzi, maafisa wa usalama wapo wapi?
Politics in Kenya today, it is killing young people and abducting young people. Sasa ndio waanze kutafuta umaarufu wa kisiasa.
Licha ya vilio na malalamiko ya familia za waliotekwa nyara, Rais William Ruto alionekana kuyafumbia sikio masikitiko yao akiwa kwenye mazishi ya Mama Anne Wanyama Wetangula huko magharibi mwa Kenya. Alisema kwa dhihaka kuwa serikali yake haitavumilia machachazo kutoka kwa wakosoaji, akiwalenga hasa vijana wanaokosoa serikali kupitia mitandao kana kwamba sauti za maumivu za familia zilikuwa zikipotea angani.
Matusi kweli ni mengi huko kwa mitandao. Matusi ni mengi, wanatukana huyu, wanatukana yule, wanatukana mwingine. Hawa hawa wanaotukana huyu leo, kesho watatukana askofu, kesho ingine watatukana wazazi wao, kesho ingine watatukana mwingine. We need a whole of society approach to make sure that we have a nation that is measured, that our democracy does not become chaotic.
Huku wandani wa rais wakimiminia sifa wakidai kuwa serikali inahitaji kudhibiti kile wanachokiita ongezeko la ukosoaji usio na mipaka.
Tunazo sheria tumepitisha, na ni muhimu sheria zile zinolewe makali na zifanye kazi. You cannot get personal. You can criticize this government. You can criticize the policies of this government, but you cannot get personal. Na ukifanya hivyo umepita mpaka na sheria lazima ikufuate.
Viongozi wa upinzani hasa wa chama cha DAP-K hawakusalia kimya. Walikashifu vikali matamshi ya kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah dhidi ya gavana George Natembeya, wakitaja kama mbinu ya serikali kuepuka kujibu maswali kuhusu mateso ya vijana wanaotekwa nyara.
Governor Natembeya, if you know the people abducting people, you are an officer wa ngao. Wewe umekuwa ni regional commissioner, peana habari kwa idara ya DCI wachunguze wale wanashika watu.
Sakata hii inazidi kuibua maswali zaidi ya majibu, huku taifa likisubiri kwa hamu matokeo ya mitihani ya kitaifa KPSEA na KCSE. Baadhi ya familia kwa huzuni kubwa wanaendelea kusubiri kupatikana kwa haki za waliotoweka.
Tumepata kila mahali, hatujampata.
Innocent Ogaro, Runinga K24, Nairobi.